Tuelekee katika taarifa hii nyingine muhimu sana, ambapo kufuatia habari zilizosambaa mitandaoni katika wilaya ya Namtumbo za mwinjilisti anayesema watoto wasiende shule kwa sababu Yesu anarudi, Askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la kusini mwa Tanzania, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo ameelezea msimamo wa kanisa hilo katika suala la elimu na haki za mtoto kwa ujumla. Taarifa zaidi na Onesmo Milanzi.
Kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana sisi serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Asante.
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
Hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri. Kwa mimi naishi sawasawa na kile ambacho kimeandikwa, maana tunaambiwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo hiyo elimu yako kutoka awali mpaka kufika chuo kikuu haujaiona kama ni ya msingi?
Ndio hapa ni ya msingi, kwa sababu kwanza mimi mpaka nafika chuo kikuu unakuta bado niko katika mikono ya wazazi. Mpaka nafika chuo kikuu niko katika mikono ya wazazi. Lakini sasa napojitambua na mimi na uhuru wa kuchagua kile ambacho kitanipatia furaha maishani. Ehe.
Kupitia taarifa iliyoitoa kwa umma, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo amesema kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu kwa sasa ni hitaji muhimu, na kwa kuthamini jambo hilo nyeti, ndiyo maana kanisa lina taasisi za elimu ngazi zote hapa nchini zinazofanya vizuri katika malezi na taaluma.
Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu katika dunia hii ya sasa ni ya muhimu, tena ni haki ya mtoto. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 tumekaziwa kuwa tumkamate sana elimu, na kwa hivyo kanisa linashikilia ama linatii hilo lililohimizwa na maandiko matakatifu, na katika kutii huko ndio maana kanisa limekuwa na taasisi za elimu katika ngazi mbalimbali na ambazo zinafanya vizuri katika malezi na katika mambo ya taaluma vile vile.
Aidha, ameongeza kuwa watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia huku wakijiandaa na ulimwengu ujao, na kwamba kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hivyo msimamo na msisitizo wetu ambao hatuusemi kwa kumumunya maneno ni kwamba watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia hii wakijiandaa kwa ajili ya ulimwengu ujao. Hata hivyo, kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Namtumbo Ngolo Malenya amefanya msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule za msingi na sekondari vijijini, ambapo katika hali isiyo ya kawaida alipofika kijiji cha Chengena kwenye msako wa nyumba kwa nyumba amebaini uwepo wa Eric Manyanya mwenye miaka 33, mwinjilisti wa kanisa la Country Living ambaye amefungua kanisa kijijini hapo akiwahubiria wazazi wasiwapeleke watoto shule kwa kuwa Yesu Kristo atarudi muda sio mrefu kuchukua kondoo wake, hivyo badala ya kwenda shule wajiandae kumpokea Yesu. Onesmo Milanzi, EATV.
Ndio maana watu walisema kashangae feri.